Na ukitaka kujua kwamba pale ni kocha bora na anajua nini anachokifanya na ni mtaalamu sana wa kusoma mpira. Yaani kama kwa mfano ingekuwa mingi kwa nayo ningejivunia vunia kidogo. Napenda sana makocha wenye kutumia akili. Yaani ukimwona kocha, mimi binafsi yangu hata huyu aliondoka Fablo, mimi nilikuwa simuelewi kwa sababu kocha gani unasimama unaangalia mpira makosa unakuona, afu sababu unakuja kufanya unaweza kuja kutoa mtu mwingine ambaye hata watu hawakutegemea. Afu unapokuja kuja kuingiza unaingiza mtu mwingine ambaye watu hawakutegemea. Badala ya timu kusimama kwenye mstari ndio inazidi kufa zaidi. Lakini mwangalie yule alikaa akaiangalia ile timu jinsi inavyocheza, akaona okay fine, yes. Hapa nani fulani fulani fulani. Hapa sasa nifanye nini? Simba anakucheza hivi. Kwenye benchi nani naweza nikamnyoja kwa muda mfupi ambao nimeona wewe uwezo wako utakuwa mzuri kidogo. Nataka uende pale. Unaona kitu ambacho kwamba ameshindwa kifanya huyu. Namtoa huyu na kuingiza wewe, nataka kwamba ukakifanye. Na akafika akafanya kwa usahihi yule Dumbia. Unasemaje kwamba sio kocha bora? Kocha ametoka zake hapa, ameenda huko alikokwenda. Kafika zake kule, kaenda kafunga goli 3. Nafasi za wazi zaidi ya 16. Yaani unaiangalia ile Yanga, kilichokuwa kinawafanya wana Yanga tu wanatukana kwa sababu yale magoli yanakoswa koswa. Lakini ukikaa hivi unasema litakuja lingine tu. Kwa sababu timu inatengeneza. Ameshakuwa na mtaji wa magoli 3. Kafika hapa kwenye ligi akaangalia, unaambiwa kwamba ndani ya siku 7 ana mechi 3. Yule kocha ana akili. Hawa wachezaji wanatakiwa watunze energy. Sababu ana mena zote hizo ni muhimu kwake. Sababu kwenye ligi huko anatakiwa kwamba ashinde ili aendelee kuongoza ligi, lakini kule kimataifa pia anatakiwa, sababu ni mtoano knockout, anatakiwa pia ashinde ili aweze kupita. Si tunaona vizuri? Anafika zake hatua sasa, anakuja hapo kwenye ligi kashinda, kwa sababu bora kwanza ni point. Kazichukua. Watakwambia huu sio mpira ambao tulikuwa tunautaka, unataka mpira gani? Si tunaona vizuri si? Kocha ni muda mfupi huo. Katoka zake pale amekuja tena kuja kurudiana na wale mabwana. Kashinda goli hizi. Ukichanganya tatu ngapi? Wanakuambia kocha huyo hafai. Mimi hata leo nikaa nawauliza. Hivi kati ya huyu kocha mnasema kwamba hafai 5, yani nyinyi mko mnaangalia mpira huku mnakunywa soda zinashuka baridi kwa sababu hamna wasiwasi. Na sisi ambaye tumeenda kucheza na kagoli katika moja afu kamesharudishwa. Hatuelewi kinachoendelea, tumekaa tu lakini bado mpaka sasa hatuelewi kinachoendelea. Hivi kati ya sisi na nyinyi nani alikuwa na stress? Yaani nyinyi mna magoli 5 kibindoni. Sisi ndo moja moja. Alafu watu ndo wanatuletea hivi muda wote. Hatuna uhakika kama tunakwenda au hatuendi. Sina vizuri. Unakuja unasema kwamba kocha huyu sio bora kwa sababu eti msimu uliopita kuna watu walikuwa wanafunga goli 5-5. Ulikuwa unafunga goli 5 dhidi ya nani? Sababu hizo 5-5 sio kila timu ulikuwa unaifunga goli 5. Kuna timu nyingine kuna kuzina kudindia na kujikuta teo moja yenyewe mpaka refari naye aingize kamkono kake ndo inapatikana. Tumeshuhudia kipindi cha kina Nabi, cha Gamondi. Watu wamelalamika na marefari. Sasa huyu mpaka sasa hivi hakuna hata refari hata mmoja alalamikiwa. Amekupa ushindi ndani na amekupa ushindi kimataifa. Na hakuna hata refa aliyolalamikiwa kwamba bwana ile ya refa. Unasema kwamba kocha hafai, aletwe nani? Sisi tunaelewa si vizuri. Sasa nani aletwe? Oh, ule sio mpira, unataka mpira gani? Wanataka nikamwambia sisi tulikuwa tunapiga sambusa. Kwa sababu ndio mpira uko umelala kwetu sisi. Pa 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 unavikuta viko zake vingi, ikifika pale golini hakuna shughuli. Ikiuliza kile sisi tulishie kupanda. Wewe jana ulikuwa hapa mpaka mfonga kama nyinyi wapumbavu hamna akili. Tunatoa na Idisongo alocheza mpira mwingi alikuwa nani? Sio sisi. Wamekuja kututoa wale nani wale wanatupiga sisi, tulikuwa kutoka shinda kule kwao 2, wao wakaja hapa wakashinda 2 1 3-1 hapa. Morrison anapanda zake mpira watu wanashangilia wewe.
Tuna kikosi bora, tunapiga mpira mwingi. Watu wakakipiga papa papa counter goal. Watu wanarudi counter. Papa counter, watu wanarudi. Mwisho wa siku pepe taifa sisi tunaaga mashindano, wenzetu wanasonga mbele. Lakini wachezaji wetu wamepanda mpaka mpira. Wamepata raha. Simepigwa visigino vingi tu. Lakini mwisho wa siku matokeo akatuhukumu, tukatoka pale uwanjani vichwa chini, wengine wenye kutukana, wengine wenye kuanguka chini, mapresha kutoka hospitalini, ikawa hivyo. Sisi tunaelewana si vizuri shehe wangu. Sasa kwenye knockout kocha anatakiwa aseti. Mimi kwa mfano jana nilikuwa nauliza kwamba wewe kuna mwana Simba alikuwa anataka mpira mzuri jana? Kuna mwana Simba alikuwa anasema anataka mpira mzuri? Kila mmoja hakuna. Mlikuwa mnataka nini? Pale kwa tuongeze magoli tuwe na uhakika. Ni kama sasa unaona sisi tulikuwa tunatafuta magoli, nyinyi mnatafuta mpira mzuri. Nyinyi muone kama hamna akili. Yaani kwenye knockout mnatafuta mpira mzuri. Sisi wenzenu jana tulikuwa tunatafuta tupate magoli. Hii tupate kuvuka twende. Kwa sababu tulikuwa tumeshaona sasa mambo yashakuwa magumu, tunavuka kweli hapa. Tulikuwa tunawaza tukifungwa hatuvuki, tukishinda tunajihakikishia. Pale hatuwezi kuwaza mpira mzuri kwa sababu pale kuna knockout. Haina kujiuliza blaza, ikipita imepita hiyo imeenda hiyo. Wewe unakuja unasema nataka mpira mzuri. Baada ya kumshukuru kwamba kocha, kwa sababu kocha bora ni yule ambaye anaitafuta timu yake, lakini huko anahakikisha kwamba anashinda. Kocha yule amekuja pale Yanga, amegundua ile Yanga ni kubwa. Watu hawana uvumilivu. Hilo tangu alikotoka amelijua nafanyaje. Wakati natafuta muunganiko wangu, natafuta kikosi changu cha kwanza, lakini nihakikishe timu inashinda. Sasa timu inashinda, nyinyi bado mnalalamika. Tena sio kama inashinda kwa bahati mbaya, kwa sababu unajua kuna kushinda. Mimi leo nilikuwa najaribu kukaa na naambia mimi nitawapeni somo. Ukisikia tunaambiana hivi, kwa sababu kuna mmoja akaja na hoja yake, tumii kwa hoja dhaifu. Wewe akienda kukutana na watu wenye akili nafikiri kwanza nikamuuliza zangu swali. Kwani Yanga shida iko kwenye kuzuia au kwenye kutumbukiza magoli? Oh, kwenye kutumbukiza magoli. Yanapatikana hayo manjunga manjunga yanapatikana, yanapatikana. Kwa basi hata hiyo hata hao watakokuja wengine hivyo kimanjunga manjunga atakuwa anapatikana. Timu tunaanza kuangalia kwa mfano, mimi nikana hapa mfano kwamba kwa mfano ukiangalia kama ile ya kwetu sisi, unaona timu backline yetu inafikika kirahisi. Sasa unakuwa pale ndio unaweza kujiuliza maswali kwamba kama wale wanakosa magoli kiasi hiki, tukikutana na timu ambayo ni bora, nafasi kama hizi ambazo walikuwa wanatengeneza hawa tu hawa mabeki wetu wanalilei, sote si goli zile. Lakini kwa Yanga uweki mashaka hayo. Kwa Yanga unaweka mashaka kina Dube wanashindwa kumalizia. Wai unasema kwamba kocha hafai aondoke. Je, umewahi kurudi kwenye benchi lako katika nani, katika wachezaji wako ambao wamesajiliwa? Kwamba ni kweli je wameletwa wachezaji bora? Je, ni kweli wamekuja wachezaji ambao wameletwa pale Yanga wanaweza kweli kuipambania kweli na nini nembo ya Yanga? Je, nyinyi wana Yanga mmeweza kujiuliza jambo hili, kujiuliza swali hilo? Au na nyinyi mmebaki kwenye mfumo kwamba engineer akosei? Kwa sababu unajua kuna wakati mwingine kuna jambo lingine mtu kikao anaambia yule akosei. Akosei vipi na yule ni binadamu? Mkimwamini sana na yeye anaweza kufika dakika tu akagundua kwamba hawa pumbavu zao washaniamini sana, sasa safari na mimi ni muda wenyewe ishaenda mwisho mwisho na kupiga hela zangu na mimi. Nijipigie mipasi yangu mwenyewe nikitoka zangu na mimi nimerundika rundo langu hili, hata kama wakisema bwana ondoka, shauri yao. Ondoka zangu. Sasa wakati lazima muangalie, je, hawa kina sijui Borakante sijui kina nani walioletwa hawa. Wakina Dumbi sijui nani yule mwingine sijui ya kina Yukuba nani sijui kina Ikuwa. Je, wanatosha kweli kuipambania nembo ya klabu ya Yanga? Kabla mjageukia wa kocha kwamba okay fine, wanapewa nafasi. Unajua kupewa nafasi, wewe na goli unakosa goli, alafu unakuja unasema timu mfumo hakuna. Unataka mfumo gani? Yaani wewe na goli unakosa goli alafu unasema kwamba timu haina muunganiko. Sasa muunganiko aina gani? Kwamba pia unapotaka kwenda kufunga na wenzako waje weke miguu yao pia pale wafunge, inakuwaje? Kwa sababu imetengenezwa, imeshaingizwa. Sasa kuna mfumo gani pale unatakiwa kwamba wewe umebaki wewe Dube, goli ile hapo unaliangalia, unatakiwa uchambue, uangalie wapi pa kupeleka, ile ndio inahitaji mfumo. Pacome kazunguka cha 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 kaenda kaitia pale.
Haya, Mzize hiyo hapo, malizana naye. Huu mfumo ni upi? Tumetengeneza, tumeingiza, umeona, mwangalia golikipa unapiga juu, anasema mfumo bado upi? Mimi ninavyojua mimi kwamba mfumo ni ule kwamba timu katikati uone jinsi inavyocheza, nyuma yenyewe haieleweki, huyu akitoa pasi imekuwa zake nje, huyu mwenyewe akikimbia zake mbele, huyu anakimbia kule, ndio najua mambo mfumo kwamba. Lakini kama watu mnaonana pa pa mtu anatoka chwa, Dube kwa wapi, huyu anaingia zake kwenye njia, anakupitisha kwenye njia na unafika sehemu sahihi mpira. Wewe sasa kocha akashindwa kutengeneza mfumo. Mfumo upi tunatafuta sisi? Kuna wakati mwingine hatuwezi kwenda katika mifumo. Ndio maana hata ile jana Morocco alipokuwa anazungumza, kuna watu walimuona kama mpumbavu. Ushampiga chenga golikipa, goli unaliona liko peke yake, nao ni mfumo. Mtu kakimbia akaenda kaingiza, imekuja kwako pale pale tena, wala haiendi kwa mbio. Goli liko peke yake, golikipa kisha alikuwa anamwangalia huyu huku, haja ageuka kuangalia wewe. Inahitaji mfumo. Sasa mfumo gani wanaozungumza? Mimi hata sielewi. Mimi naona timu haijaunganika, kuunganika kwenye nini? Yaani Pacome na Mzize wameanza kucheza leo pamoja. Ina maana Pacome hajui mikimbio ya Mzize. Na kama ingelikuwa zake, mbona pasi zinafika katika sehemu sahihi na anaipokea vizuri? Anabakia na golikipa. Huu mfumo unazungumza mfumo gani? Kwa lazima tufike zake hatua turudi. Alafu kuna kitu kingine ambacho mimi nimeweza kwanza kuwaona watu wengi wanashindwa kuelewa. Kwamba mchezaji unaweza ukawa unamlipa hela nyingi, sifa zikawa nyingi, akafika zake hatua akaanza kugundua kwamba mimi kwa sababu napendwa na mimi hapa ndo naonekana ni bora, sio sawa vizuri, akaamua tu kwamba sasa na mimi nishuke kiwango changu, na kishusha tu kiwango, kwa sababu vile sina mtu mwingine ambaye anaweza akaja kunitoa kwenye hii namba. Akavimba katika mfumo wake wa kiakili, matokeo yake akili yake ikashuka zake chini, mentality yake ikawa iko zake chini, akapoteza kiwango. Sasa akipoteza kiwango unabaki unasema mbona msimu wa jana lakini kacheza vizuri. Sawa, mwaka jana kafunga magoli mengi, lakini sasa safari kajisikia. Hata leo ukimwangalia Mpanzu anavyocheza, unamwona kabisa ni mtu ambaye kwamba kama kavimba. Kwamba sasa mimi Simba ile nimesha. Kumbe matokeo yake anachokifanya sasa anaanza kukosea. Yaani kile anachokifanya yeye anaona iko zake sawa, lakini kumbe watu walichompendea mwanzo sio hiki anachokifanya sasa hivi. Unakuja Dube kweli katoka kule, alikuwa ni mfungaji mzuri. Kafika zake pale kapokelewa kama mfalme. Kabweteka.
Mara baada ya mechi ya jana Simba, mashabiki waliokuwa wanatoa maoni mbalimbali kuhusiana na Simba namna ilivyocheza walipigwa fimbo kabisa, wakapigwa na baadhi ya mashabiki wenzao wa Simba. Pengine wewe kama mwana mchezo, ili swala mlichukuliaje? Na ikiwa Simba tayari washapewa adhabu ya kufanya vurugu uwanjani, lakini bado baada ya hapo kuangalia mechi huko ufukweni na bado wamefanya vurugu za kuwapiga mashabiki wenzao ambao wanaikosoa Simba.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Iko hivi. Na hii sasa nataka nikwambie kwamba ili uweze kuelewa vizuri. Kuna mashabiki wao sio kama wanaumia wakiona Simba inafanya vibaya. Yaani kuna mashabiki kabisa sio kama wanaumia. Na wapo kwa sababu kwamba wapo katika mfumo wa kimaslahi. Na hawa wameandaliwa special kabisa kwamba kuhakikisha kwamba wanadhibiti wale watu wote ambao watakokuwa wanasimama katika msimamo ambao wao wanaamini, kwa sababu wale viongozi sio kama ni wapumbavu, wanajua kabisa kwamba kuna mashabiki wengi wana akili zao timamu. Sio wote watakuwa yaoya. Kwa hakikisheni kwamba wale wenye akili wote mnawadhibiti. Kwa sababu leo huwezi kuja kuniambia kwa mfano kama ukutana na Kisugu akwambia timu inaumia. Ni uongo. Mtu ambaye anagharamiwa safari, anapewa hela kula, akienda mle kwenye ofisi vyao pale anapata 200, 300, 400. Anaisemaje ya Simba vibaya? Maana kuisema vibaya kwa safiri yule. Wewe angalia tu kwamba hata waandishi wa habari ambao walijaribu kuikosoa tu, unaambiwa kwamba kwenye safari zetu hatukutaki. Kwa hiyo ili kusudi uweze kuwepo basi inabidi tuisifie sifie tu hata kama umo umo ili kusudi maisha yaende. Sasa kuna watu wao, mimi hata juzi ilitaka kutokea pale Kariakoo. Walinyanyuka kabisa kutakunjiza kingumu. Nikaenda kaingia kati nikamwambia acha kuwa mpumbavu. Wewe utampiga huyu ngumi utapelekwa pale Msimbazi. Mwisho wa siku atakupeleka Segerea.
Hatakuja Mo wala Mangungu wala Tiageni wala sio Magoli kufika huko kuja kukutolea zamana na kuja kukutoa huko. Bali utaanza kuhangaisha, sio kama utakuwa una ndugu na mke wako, utaanza kuhangaisha mke wako sasa tena atajua mwenyewe, sio akakope, sio akafanya mambo ya umalaya apate hela ili aje kutoa huko. Wewe umekuja hapa mjini kuja kutafuta pesa. Hii Simba sisi tunazungumza tupate chochote. Ila sisi tunazungumza katika mifumo yetu ya furaha. Kama hatuna furaha tutasema hatuna furaha. Wewe huwezi kunizuia mimi kama niseme kwamba sina furaha. Sababu hii Simba tumepewa na waasisi. Wewe sio babako wala mamako. Umetoka kwa kwenu umefika zako hapa mjini umekuja kuta tunashangilia Simba. Wewe endelea nawe kuishangilia. Ukiona kwamba inakuuma tafuta sehemu nao kae utulie, kwa sababu ikifikia hatua ukawa unafurahia wakati kuna upumbavu unafanyika, mimi sasa na mimi nichukua hatua naanza kupiga yeye kwa sababu unafurahia upumbavu unafanyika. Maana yake wewe baki kufurahi. Kama unaona ujinga kwamba kwako ni sahihi, baki kufurahi. Ila mimi ambaye kwamba naona huu ni ujinga, wacha nibaki kuchukia, kuna shida gani? Lakini sasa kuna vitu vingine wanafika zake hatua wanakuwa ni wapumbavu. Wanafanya vitu vingine vya kipumbavu ambao kwamba havina maana. Mtu anaweza akatoka, unazungumza zake, mtu anakuja anakunja kabisa ngumi. Wanataka kupigana ili iweje? Hauwezi kuisema. Laza. Unaona wale walikuwa wanatoa mtazamo pale. Wao wanatoa mtazamo, wanaumia kwenye mioyo yao. Kwa sababu ile Simba inawaumiza. Na alafu wanapokuwa wanazungumza hawazungumzii nembo. Unajua kuna watu hapa wanataka kuchanganya vitu. Hivi ukizungumza kwamba Magoli sio kiongozi mzuri, utakuwa umezungumza Simba sio nzuri? Au ukisema bwana Mo bwana huyu hatumuelewi aondoke, utakuwa kwamba upo minanga Simba. Hapa tunazungumza watu kwa maslahi. Mchezaji huyu unapozungumza, kwa mfano unapozungumza kuzungumza kwamba huyu akafanya hiki sio kitu kizuri, pale uzungumzii Simba, pale unazungumzia mchezaji, kwa sababu mchezaji mwisho wa siku anachukua mshahara wake, mwisho wa siku atakuja kuondoka tu. Lakini Simba ataiacha iko vile vile. Sasa atakuja atavuna wakati anafanya vitu vya kipumbavu, afu siku atakuja kuondoka, Simba haina taji, na akishavuna mihela mingi ametajirika, ameenda zake. Sisi tumebaki na maumivu na Simba yetu ambayo haina mataji. Sio vizuri. Kwa hiyo pale kuna vitu kwamba watu wanashindwa kuvielewa kwamba sisi tunapokuwa tunazungumza kwamba sio nani. Wewe kama unakuwa unaumia baki moyoni. Mimi kuna shabiki mmoja, tena ni mwanachama mkubwa tu. Aliwahi kuzungumza, anasemaje? Tuliwahi kumpiga Simba mwenzetu jukwaani pale nani? Chamazi. Lakini baadaye sakadi siku zilizokuwa nikaa nimeanza kumuelewa yule mshabiki mwenzetu, nikaanza kumbe alikuwa na kitu cha maana. Lakini kwa kipindi kile wakati tulikuwa tunampiga ni kwa simu. Ila baadaye sasa nikaja kugundua kumbe huyu alikuwa na pointi. Sio na vizuri. Sasa sisi tulikuwa tunakuwa tunakaa, unajua mara nyingi sana mtu mwenye akili anakuambia ni eli ya mtu mjinga kuliko mtu mpumbavu, kwa sababu mtu mpumbavu hafundishiki. Lakini mjinga huwa ana asili ya kutafakari. Mjinga ukimuelewesha huwa, lakini mpumbavu huwa haelewagi. Ndio kitu ambacho kinachotukuta sisi pale Simba. Na kwa sababu wale wameshatuelewa. Mimi nakupa mfano mmoja mzuri tu. Yule Elias engineer aliwahi kuambiwa na Yanga, nyi wala miogo mnapiga piga kelele tu wakati sisi tunaumiza zetu kichwa. Alipiga magoti akaomba zamani.